Katika Uhondo wiki hii tulizungumza kidogo, na hii imekuja kwa sababu tumeshuhudia sana kipindi hiki watu wakijitoa uhai. Kama matukio mawili hivi yametokea this December.
Mm.
Alafu lingine kuna mama aliwanywesha watoto sumu na yeye watoto wakapona.
Sumu.
Amina, watoto
Ni
Wakafa
walifariki
watu walifariki ye wawili,
wawili wakafariki, walikuwa watoto watano,
watatu
akabaki yeye.
watatu wakapona na yeye
na yeye.
Kwa hiyo ni mifano michache katika mingi ambayo imekuwepo ikiendelea, na hata matukio ya vijana, unasikia mtoto wa miaka 7 akajinyonga, kijana, nimeambia kuna kijana kazikwa jana wa kidato cha pili Bagamoyo hapo.
Mm. Kidato cha pili Bagamoyo eh.
kwa sababu ya division 2 au
Sijajua kidato cha pili.
Alafu kuna yule.
wa division 2 ni form 4 alikuwa.
Hajaacha yeye hajaacha maelezo yoyote.
Mm.
Wanasema alikuja nyumbani akaingia chumbani baada ya kula sijui chakula cha mchana, sijui ilikuwa ni breakfast ya asubuhi.
Mm.
Ndugu zake wakawa wamemfuata kwa ajili ya chakula cha mchana, wakakuta kashajinyonga na mkanda wa suruali.
Na kuna yule tai yake ya shule.
Na tai yake ya shule ya nini ya shule he.
Ya shule.
Na hawajui ni nini kimemkuta, hajaacha maelekezo, maagizo.
Hawakujua.
Ni mtoto wa miaka 16, 15.
15, 16.
Kwa hiyo na nimeshare kwenye Instagram page yangu nikauliza, umewahi kuwaza kujiua? Umewahi kuwaza kukatisha maisha? 99% wamesema wamewahi kuwaza.
Wamesema kilia
Mwingine anakuambia mimi wiki nzima yote mpaka anaota.
ndio nilikuwa nawaza leo.
Mm.
Mpaka anaota usingizini.
Mm.
Mwingine anasema ni jana tu.
Du.
Yaani na kila mtu anaelezea story yake, sababu nyingi, mapenzi, kukataliwa, kutokujiona wa thamani
Mm.
Yeah.
Mm.
nyumbani, kila mtu anamuona mbaya, majirani, kuzushiwa maneno, madeni, uchumi, biashara kuyumba, yani mambo mengi.
Mbaya. Kuzushiwa madeni, uchumi.
Kila mtu anajaribu kuelezea. Mwanamke kama hivyo, mama aleza naye kamkimbia au kamtelekeza na mimba.
Mm.
Mwingine anakuambia mimi ni mtu alioninusuru ni mtoto wangu.
Mtoto wangu eh.
Nilikuwa nimeshawaza nijiue. Mtoto alikuwa kalala akaamka, analia kama kafinywa.
Kasema sana mwache huyu.
Du.
Kwa hiyo hapo hapo mtoto akamshtua, akili zikarudi, anaona da, sasa itakuwaje huyu kiumbe, nitamwacha apate shida.
Akamshtua ikabidi eh. Mm.
Kwa hiyo yani ndio nataka kufahamu sasa kisaikolojia, kwa nini mwanadamu anafika point anaona kwa nini ajiue?
Nijiue.
Tuko na Dr. Martha. Jitambulishe kwa msikilizaji vizuri.
Asante sana. Mimi naitwa Dr. Martha Kungu. Ni mwanzilishi wa taasisi inaitwa Afya Passion. Na Afya Passion inadili zaidi na kuelimisha jamii kuhusu afya ya akili.
Okay.
Na hili swala la watu kujiua au kutamani kujiua, yote haya yanaenda kwenye akili. Na inakuwaje mpaka unafikia hiyo hatua? Wanadamu tumeumbwa tunaishi kwa makusudio au matakwa.
Mm. Mm.
Kila mtu ana matakwa yake ya tofauti tofauti.
Mm-hmm. Tofauti ya.
Lakini ikifikia wakati yale ulikuwa unategemea hayakuwa, tunabeba yale matokeo tunabeba tofauti. Sio wote tunayabeba sawa kwa sawa. Kwa hiyo mwingine anaweza akawa amemshinda, tatizo hilo hilo limenipata na wewe
Ndio.
Mm-hmm.
limekupata, lakini mimi nimelibeba kivingine, wewe limekushinda.
Nimepata eh. Mm.
Inakuwaje sasa? Kwa nini mwingine ashindwe mwingine aweze? Kama nilivyosema,
Mtu mmoja kaachwa
Mm.
na mwingine kaachwa,
na mwingine kaachwa.
Mwingine kaachwa.
mwingine kajiua,
Huyo aliyeachwa kajiua.
Akajua mwingine
Huyu mwingine atajijua
hajajiua.
atajua mwenye.
mwenyewe, naendelea na maisha yangu, mimi niache kula ugali. Mmoja akasema niache kula mikuku.
Niache, aha.
Niache
Yeah.
Niache kula miguu ya kuku.
eti.
Sasa kuna hicho kitu kinaitwa emotional stability. Yaani unaweza, emotion ni kama yale niseme huzuni,
Hisia.
Hisia.
hisia, yani ndio hapo tunatofautiana jinsi ya kubeba hisia. Sasa inakuwaje mpaka inafikia unasema mimi hizi zimenizidi? Kitu chochote ambacho kinafanya mpaka unafikia unataka kujiua ni pain, maumivu. Maumivu yanaweza kuja kwa ajili yoyote, mchangamoto yoyote. Sasa yale maumivu yanavyokuumiza, huwa kuna wazo linakuja hivi, yataisha?
Huoni mwisho.
Huo ni mwisho. Yani unaona kama yataendelea, yani kama vile kudharauliwa, labda tuseme mtu anakaa kwao, wadogo zake wanamdharau, mama yake, baba yake, shangazi wakija ni kumnagi nini nini hivyo wanamuongelea. Huwa anasema hili litafika mwisho.
Haya, mwingine tukisemea kwenye mahusiano, labda ameachwa kama hivyo, au mahusiano yameisha. Kwenye mahusiano inakuwa inauma zaidi kwa sababu huwa inaingilia mfumo mwingine wa hisia ambao huwa unatufanya tunakuwa attached. Attached yani ni kama vile mazoea, kama vile mtoto na mamake.
Mazoea.
Ukimnyang'anya, ukimchukua mtoto kwa mamake, unaonaga vile mama anataka arudi kwa mamake, afu akibebwa anatulia.
Nataka kurudi kwa mama.
Kwenye mapenzi huwa tuna hiyo, kuna hormone inaitwa oxytocin hormone ambayo ni bonding hormone. Inatufanya mpaka unakuwa kama yule mtu sijui bila yeye.
Ni sehemu ya mwili wako.
Ehe. Na ndio hiyo hormone inakufanya unammiss mtu. Unatamani awepo, unatamani kumuona.
Ndio tena kakuacha unaumwa wiki nzima, uli, uchani nywele, uogi.
We? Oh.
Yeah,
Umeona eh?
Kabisa.
na ndio hiyo ambayo ushawahi kuona mtu hampendi kabisa huyo mtu, anamfanyia mambo mabaya, labda anampiga, ni ana vitu ambavyo yani sio vizuri, na anaamua kumwacha, na kweli wanaachana, lakini bado anamiss. Unajua hiyo huwa ni nini? Ni ile homoni ilikuwa ishakuwa pale. Sasa huwa haiondoki
Haraka.
Haraka.
haraka, inaondoka polepole. Na hiyo ndio huwa inaumiza sana kwenye mapenzi. Saa zingine mtu kabisa kaamua kuachana, lakini anashindwa kuiface ile kuachana.
Ile hali ya.
Hiyo homoni ni kama ukaoge vile itoke.
Nenda kaoge utatoka.
Lakini ndio haitoki sasa.
Yeah, na inachukua kati ya mwaka, mwaka moja na nusu.
Haitoki.
We
Inategemea miezi 6 mpaka mwaka moja na nusu.
kutoka
Ndio ile mpaka mtu ikishatoka unasema sasa huyu alikuwa ananisumbua nini? Hivi ni kwa nini nilikuwa na mtu mwenyewe?
mtu mwenyewe sio kwa bichwa lile. Kamtu kenye kafupi. Yaani unajua zile hivi huyu nimetoka naye wapi?
Sasa hapo ile homoni imeisha.
Nimetoka naye wapi tena?
Lakini turudi kule kwa nini mtu anafikia kujiua. Pain. Hiyo nilikuwa naelezea kwenye mapenzi, lakini kuna ile maumivu, mtu anasema haya maumivu yatafika mwisho. Akishaona hayafiki mwisho, yani haoni mwisho.
Yataisha lini?
Haoni mwisho.
Na kwa sababu gani? Kwa sababu kitu chochote ambacho kimekufanya ukapata hiyo stress kinazalisha homoni ambayo wanaiongelea kila siku, inaitwa cortisol hormone au stress hormone, hormone ya stress. Huwa inaenda inaficha, inafunika ule ubongo unahusiana na maamuzi, yani decision na memory, kukumbuka, yani kumbukumbu na maamuzi. Ile sehemu unaitumia kuamua vitu. Kwa mfano nasema hivi leo niende kule nisiende, hivi ada nilipe mwezi huu nisilipe mwezi huu. Yani ile akili yako inakutumia kufanya maamuzi.
Bora nilipe mapema hela nisije nikaila.
Ni nataka kudate na huyu, nikaongee naye au nisiongee naye. Unajua akili yako inachuja, inaanza kutafuta sababu niende au nisiende.
Au nisiende.
Itakayokuwa nyingi ndo naenda.
Unafanya maamuzi.
Saa mtu mwenye stress ambayo imefikia mwisho katika hali hiyo, ile eneo la kuamua limeziba. Kwa hiyo hawezi hata kusema kwamba, kwa mfano labda mtu anaona watoto, anaanza kusema sasa watoto nikifa itakuwaje? Ile sehemu tena haifanyi kazi kama normal. Yaani anaona tu atajijua.
Watajijua wenyewe.
Yaani imebezi tu huku kwamba ngoja nikapumzike. Kwa hiyo kitu ambacho anafikiria zaidi kuliko vyote, yale maumivu naomba yapoe. Yaani naomba ya maumivu yapoe, yamenichosha, yani yako mengi sana. Na unakuta sasa maumivu yanatokana labda ni aibu, ni kitu kimetokea ambacho kinakufanya unaona aibu kutoka. Tumeona wafanyabiashara wengi kama Kariakoo sijui gorofani kajirusha, mfanyabiashara mkubwa ana mali zake nini, kwa sababu tu amefilisika au anadaiwa madeni mengi.
Ana madeni makubwa.
Sasa anajiuliza, nikija kufilisiwa si nitakuwa na hali ya chini ile ya sura
Nitaweka wapi sura yangu?
Weka sura yangu
yangu, watu wanaanza kuniona tena mimi nilikuwa hivi niwe hivi.
itaonekanaje?
Amefulia.
Sasa hapo anaanza kuiona ile haitaisha, lakini unajuaje kesho yako? Leo je, vitu hawaioni, ndio maana imezibwa.
Sasa hawaioni, si ndio ile nini?
Anaona tu yanaendelea, hayaisha, ni kule mwisho aone.
Hai.
Lakini angeweza kuweza kuona kwamba kuna mabadiliko. Sasa ile akili haifanyi kazi, ile ya kujudge, judgment zile.
Imesizi.
Stress imezidi manake.
Imezidi, inaziba ile sehemu, unakuwa kama tu uko yani unachotaka tu nikapumzike, nipumzike, haya mambo yote niondoke nayo.
Uhondo.
Ile dhamira, ile kufika kwamba mi bwana, bora tu nife. Inasababishwa na nini? Umeelezea stress na nini na nini, ndio tuko hapo, tuendelee.
Yeah, kama nilivyosema kwamba watu wanakuwa na yale maumivu, haoni mwisho wa yale maumivu. Anaona maumivu yanaendelea, yanaendelea na sioni mwisho, yani mwisho ni giza. Na yale maumivu katika moyo wake, katika nafsi yake, yanaweza yamesababisha, tumesema, na vitu tofauti tofauti.
Lakini anaona mwisho haoni. Inaweza kawa ni aibu, inaweza kawa ni kufeli katika maisha, katika mitihani, inaweza kawa kuishiwa kwa mahusiano ya maisha, inaweza kawa ni kufiwa, kupoteza mtu ambaye alikuwa anampenda, inaweza ikawa kufilisika pesa au maisha magumu, kwa sababu kama tumeona siku hizi watu maisha magumu tu, anaamua kuondoa maisha yake. Yeah.
Madeni.
Madeni na vitu vingi ambavyo mtu sasa anakuwa haoni mbele. Kwa nini sasa tuoni mbele? Kwa mimi mpaka hapa nilipo, kwa umri wangu nilipo, na kwa elimu yangu ya afya ya akili, nimekuja kugundua kwamba kuna kitu huwa watu
Pitia.
tunapitia au tumekuwa katika mfumo fulani alafu tukakimisi hicho kitu. Na sana sana cha kwanza kabisa naweza kusema ni uhusiano wewe na Mungu. Kwa sababu kwa mtu ambaye ana uwezo wa kuona giza, anaona giza, ambaye ana Mungu, kidogo huwa kuna kamwanga mbele. Yaani lazima uwe na sehemu ambayo unaweza ukaigamia ukiwa katika hiyo situation, yani ambayo nimechoka, sielewi, sioni mbele, lazima kuwepo na kitu, lazima kuwepo na matumaini. Sasa hayo matumaini yanatoka wapi? Ya kwanza kabisa naweza kusema ni Mungu. Ya pili, unaweza ukawa na mtu wa karibu ambaye anakupa moyo.
Yeah.
Na mara nyingi unaweza kukuta mtu ana watu wengi sana wanamzunguka, lakini ile stress yake hamna hata mmoja ana, hata kama wanajua, ambaye anaweza akamcomfort, anaweza akampa matumaini kama anavyotaka yeye.
Anajua.
Mara nyingi ukiwa na stress watu watasemaje? Acha kuwaza bwana, mbona hilo litaisha tu.
Wanaichukulia juu juu.
Afu unawaangalia hivi, mnajua ninachopitia kabisa. Hamna mtu ambaye atakuwa karibu mpaka umweleze lile tatizo.
Mfano miezi miwili iliyopita kuna story moja nilikuwa naisoma mtandaoni, yani nilikuwa naona watu wanaelezea, ni nje ya nchi of course, huyo kaka amejiua. Sasa baadaye ndo marafiki zake wanakuja kugundua kwamba alikuwa ana depression ya muda mrefu. Sasa wanajiuliza, mbona huyu ndo alikuwa mtu ambaye tukikutana naye ana tu hype, ana raha, ana furaha, yani ukikutana naye wewe mwenyewe unajisikia vizuri. Kumbe alikuwa anapitia vitu vya kumfanya mpaka apoteze maisha, ajiue. Why? Mbona hakusema? Sasa situation kama hiyo inakuwaje?
Yeah, sasa situation kama hiyo, kama mtu anaweza akafikia mtu akaongea. Kwa sababu unaweza kutolea mfano mmoja, na mimi huo niliusoma nafikiri nchi za nje. Alikuwa ni DJ anayepiga muziki kwenye kumbi mbalimbali, DJ mmoja mkubwa sana Marekani. Sema tu jina limenitoka kidogo. Sasa yule meneja wake, kwa sababu alikuwa anatengeneza pesa sana kwa kupitia yeye, kuna wakati alifikia akasema nimechoka u DJ, nataka nifanye kitu kingine. Sasa yule meneja wake na ile lebo ambayo inamchukua ikasema sasa huyu akiacha
Itakuwaje? Business itakuwa imekufa.
biashara itaendaje? Wanaombea hamna bwana, twende kesho tunapiga wapi, kesho tuko wapi? Akawa anaenda mpaka alipiga mwimbo unaosema, alisema tomorrow I'm going to die. Yaani akautunga, wakajua ni wimbo tu. Sio unajua ile watu ile mnaona ni wimbo tu huo, akawa ameweka mashairi yake kule. Kumbe alikuwa analia, jamani naomba msaada, mbona hamna mtu ananiona?
Mbona mnisikilizi?
Amnisikilizi. Lakini vile anavyoendelea anaendelea, siku moja ndio hivyo akajiua. Ndio akarudi nyuma kusikiliza wimbo mashairi yote, ilikuwa tu ni message kuambia jamani nimechoka, nahitaji mtu wa kunisikiliza, nahitaji mtu wa kuegemea, hamna mtu. Wakafikiri ni wimbo anaimbia ambao anataka kujiua.
Wenyewe wanashangilia, kumbe mwenzao analia.
Yeah, kwa hiyo mara nyingi watu tunatakiwa yani watu tuko busy mno na maisha, hatuangalii, hatujiangalii sisi kwa sisi. Kama wewe Dina, siwezi kukuangalia kiundani, naangalia tu kipindi uko hapa una smile beautiful beautiful nini, lakini naweza nikawa ndugu yako wa karibu sana, lakini sijakaa nikakuangalia kwamba mbona huyu kabadilika, mbona vitu viko hivi.
Mashamla shamla nini?
Na inakuwa vigumu pia kwako kuniambia, unajifikiria sasa huyu atanisaidia nini, matatizo yangu atamwambia tu mtu mwingine. Kwa hiyo inakuwa sawa, tunaweza kuwaeleza tunafanyaje hapo, kwa sababu inabidi uanze kujitibu mwenyewe kabla wa watu waje.
Ianze na wewe.
Ianze na wewe. Cha kwanza jamani, tuishi leo, ya kesho tuyaache, tuishi leo. Angalia leo. Okay, leo maisha magumu. Je, kesho unajua kwamba itakuwaje? Ujui. Kwa hiyo tuishi leo, fanya kile kinachowezekana leo.
Jamani, Dr. Martha, leo wakati mimi leo watu wananicheka, wananyoshea vidole.
Sasa unajuaje?
Leo nimeachwa mimi, kaniacha mimi na mtoto ndio huyu unamuona. Saa hizi tu kuna mtu anakuambia ni mimi wiki hii yote napata hayo mawazo. Sasa sijui itakuwaje. Mwingine anakuambia jana tu.
Jamani, sasa itakuwaje? Ndio mtu sikilize hapa, labda tunaweza tukakusaidia usije ukafanya maamuzi haya. Mpaka mwingine ambaye utakuwa una pepo, wanaambiana wenyewe, utakuwa kuna pepo limekuingia, iwezekani hii wiki yote kitu kinakusukuma kinakwambia si ujiue, si ujiue, yani hivyo. Sawa. Ehe. Tumeishia namna sasa.
Yeah, kwanza kabisa kabla sijaongelea namna, tunabidi tuijue hii hali kwamba ni mbaya kiasi gani. Kwa duniani kwa mwaka milioni 45 watu milioni 45 wanajiua kila mwaka duniani. Ambao ukiangalia corona pia iliua watu wangapi? Wengi. Kwa hiyo hili nalo ni janga. Na kuna research ilifanyika Uingereza, wakasema kila baada ya masaa mawili kuna mtu mmoja anajiua. Kila baada ya masaa mawili kuna mtu mmoja anajiua, na kila baada ya siku kuna watu 12. Na nakumbuka kulikuwa na kikao kimoja, kuna mama alikuwa anaelezea kuhusu hiyo mambo ya kujiua. Akasema kwenye kikao kulikuwa na watu wengi, tuseme labda watu kama makadirio naweza kusema labda watu 1000 kwenye ukumbi. Alafu akasema watu wote fumbeni macho. Haya, naomba mnyoshe mkono ambao mlishawahi kufikiria, kwa sababu hamna mtu anakuona. Umefumba macho, nyosha tu mkono ambao mlishawahi kujifikiria kujiua. Unaambiwa robo tatu ya ukumbi walinyosha. Ina maana tatizo ni kubwa. Watu wengine wanajifikiria lakini hawajawahi kujiua. Sasa wanaojiua ndo hao milioni 45 ambao wanajifikiria ni wangapi?
Washachukua maamuzi.
Kwa hiyo bado huku nyuma tuna watu ambao wanasubiria kujiua leo, kesho, kesho kutwa, sasa hivi hapa tunavyoongea.
Kwa sababu mimi nimeweka hii kitu kwenye page yangu ya Instagram, 99% ya comments I can say wamewahi kuwaza.
Wanasema wamewahi kuwaza na waliojaribu afu haijafanikiwa.
Kuna waliojaribu.
Kwa hiyo sasa kwa wale ambao wanajifikiria, kwa sababu wale ambao wameshafanya sasa ndio hatuwezi kusaidia, ambao wanajifikiria au ambao utakuja kufikia wakati kuna challenge ambayo inakufanya ufikirie hivyo. Cha kwanza kabisa, jipe matumaini, hujui kesho itakuwaje. Yaani elewa kwamba hiki kitu kinaweza kubadilika, kwa sababu hamna challenge ambao waga haina sura mpya. Kila challenge haiwezi kwenda sura hiyo hiyo miaka miwili, mitatu, minne, mitano. Cha kwanza hicho, amini kwamba sura itabadilika, tukio litakuja kuwa jingine.
Hapo sasa ukishaweka neno amini, kwa maana inaingia imani.
Imani ambayo lazima uhusishe Mungu, Mungu kwamba kuna ahadi nyingi katoa Mungu, kwa hiyo unajua kabisa kwamba kesho yako itakuwa salama, na uwe na hiyo imani cha kwanza.
Lazima umuhusishe Mungu, si ndio?
Hata kama unaona giza, jilazimisha, amini kwamba kesho itakuwa vingine. Cha pili, watu hawana mtu wa kuongea naye. Yaani uko katika ile hali, alafu unasema nimwambie nani sasa kwamba najisikia hivi? Kwa sababu kuna nchi za wengine huwa wana hiyo line kabisa ambayo nchi inaitangaza kwamba ukiwa unajisikia kujiua piga simu hii. Lakini kuna mtu amefikia wakati wa kwamba nikipiga simu hii wataniokoa, si ndio? Kwa hiyo unaona wakiniokoa nitabaki pale. Kwa hiyo bora nisipige.
Nisipige.
Yeah, kwa hiyo kuna yule ambaye atapiga anataka kuokolewa, na kuna yule anasema sitaki kuokolewa, sitaki ushauri, sitaki nini.
Kashaamua.
Ndio nataka nimalize. Nikitolea mfano kwa hawa mama ambao wametokea kama wawili nafikiri wamejiua mwenyewe na watoto.
Na watoto. Dr. Martha, naomba kesho tukutane hapa tuendelee na mazungumzo yetu.
Yes.
Ni mwanzo wa mwaka, changamoto za maisha zipo, lakini tusaidiane kupeana mawazo. Kama kuna mtu alikuwa anawaza kwamba anataka kujimaliza, basi akikusikia na akisikia aweze kuona kwamba suluhisho lipo.
Lipo, yeah. Na mwanga mbele upo. Yeah.
Mwanga upo, hakuna giza.
Hakuna giza.
Tushaona sababu mbalimbali ambazo zinapelekea mtu kuwaza kujitoa uhai. Sasa tutaendelea kesho, si ndio?
Yeah.
Basi nikushukuru kwa siku yako ya leo. Mnajua umetoka mbali Kigamboni ndugu yangu, lakini kesho pia tupe dakika zako zingine. Najua hii ndio kazi yako unayoifanya vizuri kabisa. Mimi ni Dina Marios, nikutakia alasiri njema.
Asante, asante.
Asante sana kwa kusikiliza Uhondo.